Naitwa Johaness John. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka nikupe siri na kanuni ambayo itaweza kukufanya kwamba kokote utakakokuwa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye siasa, au chochote kile utakachokifanya, iwe ni ndani ya familia au ndani ya mtaa, ndani ya mkoa, ndani ya wilaya, kwamba wewe kila mahali uwe ni kichwa. Kwenye kuzungumza wewe ndo utangulizwe, kwenye kusema wewe ndo utangulizwe, na kila chochote kokote utakakokuwa, kwamba wewe uonekane sasa ni mtu bora wa thamani na uweze kutengeneza heshima. Inawezekana ni mtu ambaye unatafuta kutengeneza heshima, unatafuta kukubalika kila mahali unakokwenda, unatafuta kibali, lakini kibali hakipatikani tu hivi hivi, bali kuna maandiko, bali kuna siri lazima uzijue, kuna ufahamu wa kimungu lazima ujue. Nataka nikufundishe haya kwa sababu umepata elimu nyingi za duniani ambazo zinahitaji utengeneze mvuto, lakini mbali na kuzifata haujapata ule mvuto, mbali na kuzifata haujaweza kubadilika, kugeuka na kupata yale matokeo unayoyahitaji. Mbali na kufanya bado watu hawakupi thamani. Ni kwenye siasa unashindwa, kwenye biashara unashindwa, kila mahali unashindwa. Sasa ni nini kinaendelea? Sasa leo nimekuja na neno ambalo ni neno la ushindi, neno la kibali, neno la mafanikio na neno la ushindi ambalo litakufanya uliyekuwa chini upande juu, litakufanya wewe uliyekuwa umekata tamaa urudishe nguvu yako ya mafanikio na mafanikio yaanze kuandama. Huu neno linatoka kwenye Kumbukumbu la Torati mstari wa 28 mstari wa 13. Nasoma kwa jina la Yesu kwamba Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 13. Nataka nikwambie kwamba mstari huu ukiwa unausoma, unausimamia kila siku ya Mungu kabla ya kufanya jambo, nataka nikupe uhakika lazima utayaona matokeo ndani ya muda mfupi. Inawezekana ni kwa muda mrefu umeenda kwa waganga, ni kwa muda mrefu umekuwa umetumia njia kila mbinu, umesoma vitabu, umefanya kila kitu, lakini ule mvuto hauna, yale mafanikio hauna, kule kupandisha cheo, kupanda viwango, kupata kibali zaidi hakuna. Lakini ukiwa unasimamia neno hili, imeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13 kwamba Bwana atakufanya kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu wala huwi chini. Inawezekana unatafuta kupanda cheo, unatafuta kupanda thamani, unatafuta kupanda viwango, unatafuta kuwa mtu bora wa thamani ambaye atakuwa ni mtu wa tofauti, lakini bado mpaka leo hujafanya. Lakini Mungu anakwambia kwenye neno lake, utakuwa juu wala hautakuwa chini. Anakwambia hivi kwamba utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, ukayaangalia na kuyafanya, hakika Mungu atakutimizia hilo kusudi lako. Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba unapokuwa unaishi hapa duniani lazima ufate vigezo, kanuni na baadhi ya siri kwenye maisha. Inawezekana unahisi na kufundisha kitu ambacho unakiona cha kawaida, lakini fuatilia watu waliofanikiwa. Mtu ukiwa umefanikiwa hawakuulizi umesomea nini, ila wanakuuliza umeenda wapi. Ina maana wanataka wajue siri ya ushindi. Je, ni kwenye madhabahu gani unaenda unachukua utajiri? Ni sehemu gani unapokea utajiri? Kwa hiyo leo ukianza kubadilika, ukaanza kuijua siri hii, nataka nikupe uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kupanda viwango, utakuwa juu wala utakuwa chini. Utainuka na kuangaza na kuwa mtu bora wa thamani. Na mimi leo kitu ninachokiona kwenye maisha yako ni kwamba leo milango yako ya kufanikiwa, kustawi na kuwa juu imefunguka. Inawezekana ni kwa muda mrefu umeteseka na madeni. Inawezekana ni kwa muda mrefu umeteseka na hali ngumu ya kimaisha. Inawezekana ni kwa muda mrefu umeteseka na magonjwa. Inawezekana ni kwa muda mrefu umeteseka na hasara, kila unachokinunua kinapotea, watu wanakudhulumu, watu wanakuibia.
Inawezekana ni kwa muda mrefu kwamba kwa kila chochote unachokifanya unapata mashambulizi, watu wanataka wakushushe chini, wakuharibie maisha. Lakini leo natamka kupitia Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 13, hakika kuanzia leo utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia, utakuwa juu wala hautakuwa chini, na utatii maagizo ya Mungu na atakutajirisha usiku na mchana. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana, ndio maana nataka lazima ufanikiwe, ila fuatilia kuzijua siri za utajiri ili usije ukasumbuka na kuonewa na kuibiwa pesa zako hapa duniani. Asante sana, see you on the next lesson.